بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، وبعد. يقول الإمام العالم الشيخ العلامة أبو عبد الله عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى في رسالته العظيمة الدرة المختصرة في محاسن الدين الإسلامي، قال رحمه الله تعالى: ما حث الشارع عليه من الإحسان الذي يكسب صاحبه الأجر. Katika mambo ambayo dini yetu imekuja nayo ni lile ambalo imehimiza sheria juu yake, min al-ihsani, katika wema, alladhi, wema ambao, yuksibu sahibahu, unamchumia mwenye nao wema huo, al-ajra, ujira, inda Allahi, kwa Allah, wal ma'rufa, na unamchumia wema vile vile, inda nas, kwa watu, watu watakupenda shekhe. Lakini si hilo tu, thumma yarji'u ilayhi maluhu bi'ainihi, kisha itarudi kwake yeye mali yake kwa ile dhati yake. Kama ulikopesha 50,000, afwan, kama uliazima ni jembe, litarudi jembe, biainihi, kwa dhati yake, au badalihi, au itarudi badali yake. Kwa maana hata kama sio zile zile, mfano kwenye mikopo sio lazima ziwe hela zile zile ulizonipa. Kwa maana kama ukilipo unasema mbona umenipa 10,000 10,000 tupu, mimi nilikuchanganyia, sio hizi bwana, nipe zile zangu. Inawezekana kama badali ya zile, lakini kiwango kile kile, kama walivyosema baadhi ya mashaikh waliosherehesha risala hii, naomba unikopeshe kiasi fulani cha fedha, na wewe ukamuelewa ndugu yako ukamkopesha kwa wepesi kabisa, kwa sababu kwanza ni ndugu yako na kile ambacho anakitaka kwako unacho, kwa wepesi ukamkopesha. Kwanza ukifanya hivyo umefanya wema, kwa sababu qardh ni katika miamala ya at-taawun baina almuslimin, ni katika miamala iliyoletwa kwa ajili ya kusaidiana baina ya Waislamu. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an anatuambia nasaidianeni juu ya wema na uchamungu. Walqardu min albirri, na kukopeshana ni katika wema, na wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui. Kwa hivyo unapomkopesha ndugu yako umefanya wema, taawun, thawabu. Lakini pili, umejenga mapenzi baina yako na ndugu yako, kwamba alipata shida yake wewe ukajali. Huenda kabla ya kuja kwako ameshawafata watu kadhaa, hawakuweza kumsaidia, lakini alipokuja kwako mara moja ukamkubalia. Kuna kitu atakijenga katika moyo wake, katika mahaba wa takdir, atakupa nafasi. Kwa hivyo ni jambo lina athari njema hata kwenye maisha ya watu. Alafu mkopo maana yake utarudishiwa, kile ulichomkopesha kitarudi. Kama ni 50,000 itarudi, si lazima ziwe pesa zile zile ulizompa wewe, labda zilikuwa 2,000 2,000 na 5,000 5,000, si lazima zile zile, lakini badala yake 50,000 kama ile itarudi. Bwana, hizi hapa, nashukuru bwana, shida yangu imemalizika na ile ya maana yako hii hapa. Kadhalika mambo ya kuwazimana, kamuwazimu mwenzio kitu unapata thawabu kwa sababu ni taawun, lakini hapo hapo itakuwa umefanya wema, nafsi zinakunjuka kwenye jambo hilo. Lakini kile ulichomuazima si kuazima kitarudi. Namwambia jirani yako, ndugu yangu, nataka nilimelime bustani yangu hapa, sasa hebu niazime jembe bwana.
Naona mimi sina jembe hapa, nilimelime hapa kwangu maua yangu haya nitarudisha. Ndugu yako achukua jembe na kuwazima. Taawun. Na mfano wa hivi katika mambo ambayo, katika vitu ambavyo watu wanaazimana. Hebu niazime simu yako kidogo, kuna mtu nizungumze naye, simu yangu imekusha chaji na ni mtu muhimu sana. Au huna message hapo kwenye simu yako? Mimi simu zangu zimekwisha, niazime simu nitume message. Kwa hivyo utaazima hichi kitu, atafanya mambo yake, akimaliza na kirejesha vile vile, utarejeshewa jembe lako. Shamaliza, shukrani bwana, asante bwana jirani, nishawasiliana naye bwana, simu yako hii, shukrani, jazakallahu khairan. Sasa wewe umepata thawabu, nafsi itakupenda na ile mali yako imekurudia. Undhur alislam. Ndio haya anayazungumza shekhe hapa, anasema fayakunu maksabu hadha an-naw'i ajalla al-makasibi duna an yalhaqa sahibahu dararun. Anasema fayakunu maksabu hadha an-naw'i, na linakuwa chumo la sampuli hii. Hicho ni Kiswahili kilichonyooka, sio la hii sampuli. Fayakunu maksabu hadha an-naw'i, na linakuwa chumo la sampuli hii ajalla al-makasibi, ni katika yaliyo matukufu zaidi katika machumo, kwa sababu utaona zile faida ambazo mtu anazipata bila ya shaka ni katika machumo matukufu sana. Bali duna an yalhaqa sahibahu dararun, pasi na kumfika mwenye kufanya jambo hili madhara yoyote. Duna an yalhaqa, pasi na kumfika sahibahu, mwenye kufanya jambo hili, sahibu wa jambo hili, mwenye kufanya wema huu, bila ya kumfika yeye dararun, madhara yoyote. Sasa akatoa mfano wa ihsani ambayo inaweza ikampa mtu faida kama hizi. Asema wadhalika kalqard, na hilo ni kama vile Kukopeshana. Wadhalika kalqard, na hilo ni kama vile kukopeshana. Wal'ariya, na kama vile kuwazimana. Kuwazimana ayani, vitu. Al'ariya kama inavyoelezwa na fuqaha, alqard inafahamika ni al'ainu almu'arra, ni kitu kilichoazimwa. Na wanasema wal-i'ara, na kile chenye kuwazimwa, kwa maana kimehalalishwa wewe kunufaika nacho ikiwa yule mwenyewe kakuwazima. Al-i'ara yubahu al-intifa'u biha bighairi 'iwadin, masala ya kuwazimana inahalalika mtu kunufaika kwa hilo la kuwazimwa pasi na badali. Unapomwazima mtu kitu haina maana kwamba mmefanya biashara au unatarajia yeye akupe mbadala. La, na kuwazima kwa maana utampa hicho ambacho anakuwazima, atakitumia, atanufaika nacho, kisha atakurejeshea, hakuna badali yoyote. Si kwamba akurejeshee na ziada au na asante na nini. Akiyafanya hayo ni jambo jingine, lakini asli ya kuwazimana hakuna iwad, hakuna badali, kama vile kuuziana. Tumefahamiana eh? Naam. Ndugu zangu, mambo haya ni katika mambo yenye maslaha makubwa katika dini yetu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ile hadithi ya Abi Huraira inda al-Imam at-Tirmidhi, hadithi iliyokusanya fadhila za kusaidiana sisi. Qala alayhi salatu wassalam, man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah, ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة.
Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Angalia hadithi hii, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man nafasa an mu'minin kurba, yoyote mwenye kumtatulia mu'mini yoyote tatizo, dhiki aliyonayo, min kurabi dunya, katika matatizo ya kidunia, wewe ukasimama kumtatulia ndugu yako tatizo lake, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama, atamtatulia yeye Allah subhanahu wa ta'ala huyu mja wake tatizo lake katika matatizo ya siku ya kiyama, siku ambayo hakuna kunasua wewe kwenye matatizo yako isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameweka ahadi kwa wewe kuwatatulia ndugu zako matatizo yao. Allah subhanahu wa ta'ala atatatua matatizo yako siku ya kiyama. Waman yassara ala mu'sirin, na yule ambaye anasema Mtume alayhi salam atakayemfanyia wepesi yule aliyepata uzito, ndugu yako kapata uzito fulani, wewe ukawepesisha jambo lake, yassara Allahu lahu fi dunya wal akhirah, Allah subhanahu wa ta'ala atamwepesishia mja huyu yeye hapa duniani na akhirah. Kisha akasema Mtume alayhi salam, waman satara muslima, na yule atakayemsitiri ndugu yake Muislamu, kaisitiri aibu yake, kaisitiri dhiki yake, akasitiri janga ambalo amelipata, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah atamsitiri yeye duniani na akhirah. Kisha Mtume akamalizia, wallahu fi auni al-abd, na Allah yupo kwenye kumsaidia mja, ma kana al-abdu fi auni akhihi, muda wa kuwa atakuwa mja yupo katika kumsaidia ndugu yake. Yani wewe utastahiki msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa wewe ulivyo uko tayari kuwasaidia ndugu zako. Kuna watu inawezekana wana shida nyingi sana, wana matatizo mengi sana, lakini kila wakiomba hawaupati msaada wa Allah, kama vile wametelekezwa hivi. Jitazame wewe ukoje kwenye kuwasaidia wenzako, ukoje? Una wepesi? Kama una uzito kwenye kuwasaidia wenzako hata kwa kile ambacho una uwezo nacho, basi fahamu kwamba unajiharibia mwenyewe kuupata msaada wa Allah. Na mara nyingi Allah anawahifadhi na kuwatilia baraka watu ambao hujali matatizo ya wenzao wakawasaidia. Allah huwatilia baraka, mambo yao yakaenda, wakapata utulivu kwa sababu ya wao kuitoa kwa wenzao, jambo kubwa sana. Kisha anaendelea anasema rahimahullahu ta'ala, baada ya kuyataja mambo ya mkopo na mambo ya kuwazimana, wanahwihima, na yaliyo mfano ya mawili hayo, asema fa inna fi dhalika min almasalihi, asema na kwa hakika kuna katika hilo katika maslahi. Fa inna fi dhalika min almasalihi, na hakika kuna katika hilo katika maslahi, wa qada'i alhajat, na katika kukidhi haja mbalimbali za watu, wa tafriji alqurbat, na kutatua matatizo ya watu, wa husuli alkhairi wal mabarrat, na kupatikana kheri na mema tele, ma la yuaddu wala yuhsa, kwa kiasi ambacho hakiwezi kuhesabiwa wala kudhibitiwa. Ma la yuaddu wala yuhsa, kwa kiasi ambacho hakiwezi kuhesabiwa wala kudhibitiwa. Kwa maana tabia hii ya watu kukopeshana mikopo ile ya Kiislamu isiyokuwa na maasiya wala riba wala kamari na mfano wake, wakaazimana vitu bila kupeana masharti magumu, wakaazimana kwa utaratibu wa Kiislamu. Maana kuna mtu anaweza kuazima kitu chake, lakini kama vile unainunua kesi. Kuna watu wana matatizo kama wakoloni, kabla hajakupa kama hilo jembe, hebu njoo kwanza kabla hujaondoka. Unaona jembe langu bwana halina Limekoa ili jembe hili, hakuna pengo hata kidogo hapa. Umeona mpini huu, umeona kadha hii. Sasa bwana, lisiporudi kama hivi lilivyo, halipokelewi hapa kabisa. Ujiandae kutafuta jipya. Yani ni mtu msusuavu kwenye miamala. La, tusiwe hivyo. Mtu awe ni mtu sahali, hasa anakusudia masala ya taawun. Wakati mwingine unamuwahi ndugu yako, bwana, nilikuwa nimeweka sijui vibaya, watoto wameliangusha kidogo, malish malish. Yani wakati anajieleza wewe unamzuilia, hakuna neno bwana, hakuna tatizo. Sio unakagua kweli kweli, ngoja usiondoke. Maana bwana mimi sitaki kabisa matatizo mimi. Hapo safi. Nenda sasa. Mambo gani hayo? Ukaguzi eh? Kwa hiyo kuna maslahi mengi katika haya. Asema wasahibuhu, na huyo mwenyewe, huyo mwenye kukopesha, mwenye kuwazima, wasahibuhu, na huyo mwenye jambo lake, yarji'u ilaihi maluhu, inarudi kwake yeye mali yake, mali ya mkopo na kuwazima hurudi kwa mwenyewe. Waqad istafada min rabbih ajran jazilan, na kwa hakika amepata faida kutoka kwa Mola wake mlezi. Waqad istafada min rabbih, na kwa hakika amestafidi kutoka kwa Mola wake mlezi ujira mwingi, jazilan ay kathiran. Wabadhara, nyie mna nini huko? Mna qara au kalam? Aywa, naam. Wabadhara inda akhihi ihsanan jamilan, na akaikunjua, ay wasaa, na akaikunjua kwa ndugu yake, akaukunjua kwa ndugu yake wema ulio mzuri. Asema ma'a ma yatba'u dhalika min alkhairi walbaraka, pamoja na ile ambalo linafuatia hayo, achilia mbali ujira mwingi na wema anaopata. Ma'a ma yatba'u dhalika, pamoja na ile ambalo linayafuatia hayo atakayolipwa, min alkhairi walbaraka, katika khairi na baraka, wa inshirahi sadri, na kukunjuka kifua. Vifua vinakunjuka, watu wanakuwa wanapendana, watu wanadhaniana kheri, mahaba katika nyoyo kwa sababu ya mambo haya. Wa inshirahi sadri, na kukunjuka kifua, wa husulu al-ulfa, na kupatikana muunganiko, mahusiano mema, al-ulfa, na kupatikana muunganiko, wal mawadda, na mapenzi. Haya ni mambo ambayo unafanya kama wema kuwafanyia wenzako, lakini zile mali zako zinarudi. Alafu kuna ule wema mwingine tuliusoma kule nyuma, ambapo unaufanya wewe bila ile mali yako kufanyaje kurudi, kama az-zakat wa sadaqat, kama kutoa zaka na sadaka, ule ni wema pia, lakini hairudi. Ukitenga fungu lako la zaka kwamba kwa mwaka wangu mzunguko wangu ni huu, haya, ukawaangalia wale asnafu zaka, yale makundi ya kupewa zaka, ukagawa huko, basi ule ni wema utapata kwa Mola wako. Si kwamba utarejeshewa ile zaka inarudishwa kwako, la, utabarikiwa katika njia zingine. Wa hakadha sadaqat. Ndio Sheikh akasema rahimahullah, wa amma al-ihsanu al-mahdhu, ama ule wema wa moja kwa moja, alladhi yu'tihi sahibuhu, wema ambao anautoa wema huo mwenye nao, sahibu, mwenye nao, majanan, bure kabisa, wala yarji'u ilayhi, na wala hauwezi ukarudi tena kwake. Wema kama huu, faqad taqaddamat al-isharatu ila hikmatihi, kwa hakika imeshatangulia ishara ya hikma yake wema huu, fi zakati wa sadaqa, katika tulipozungumzia zaka na nini na sadaqa. Wema huu nao una fadhila zake nyingi na una baraka nyingi, pamoja na kwamba si kwamba ile mali yako uliyotoa zaka au sadaqa itarejea kwako kama ilivyo, La, wema huu una sampuli yake na una fadhila zake na nafasi yake, na huu tuliousoma leo kama alqardhu walariya, na una sampuli yake na utaratibu wake. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min almutaawinin fima bainana. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi ni katika wale ambao wenye kusaidiana baina yetu, lillahi rabbil alamin wa talaban lithawabihi wa mardatihi subhanahu wa ta'ala. Bihadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khaira.